Ninawasalimu hamjambo wapenzi watazamaji, karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Tafadhali ninawaomba muweze kunikopa lenu sikio, tupashane yale ambayo yamejiri na kutendeka katika taifa letu la Kenya. Jina langu ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Asante kwa usikilivu. Kuna habari ambazo zimeweza kutolewa na Benki Kuu ya Kenya, nikimaanisha Central Bank of Kenya, na taarifa hizi zimeweza kunishtua na nina imani hata wewe zitaenda kukushtua. Nimegundua kwamba taifa letu la Kenya tunachafua na kuharibu pesa kwa kuweza kufanyia vitu vingine ambavyo havifai. Hizo pesa tungeziweka mahali hivi ziweze kufanya project 1 or 2, na hiyo miradi ingeweza kusaidia wananchi. Tukiwa tunaelekea uchaguzi wa mwaka 2022, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliweza kubadilisha pesa asua noti ama manoti ya Kenya. Hapo kitambo tulikuwa na pesa asua manoti ambayo yalikuwa na picha ya mzee hayati Mwai Kibaki. Uhuru Kenyatta akaweza kutupilia mbali notes ama ukipenda manoti ambayo yalikuwa na picha za mzee hayati Jomo Kenyatta ambaye alikuwa ni rais wa kwanza wa taifa letu la Kenya, na akaweza kusema kwamba let's introduce new features katika manoti ya Kenya kuanzia shilingi 50, 100, 200, 500, 1000. Features mpya ziliweza kuletwa kwa hizo notes, na Uhuru Kenyatta aliweza kusema kwamba sababu kuu ambayo iliweza kumchochea kuweza kufanya marekebisho hayo ni kwa sababu kuna security reasons, ama ukipenda kuna watu ambao walikuwa wana print fake notes na wanasambaza kuelekea kwa wananchi. So kwa sababu wezi walikuwa wameanza kuprint fake notes na wanasambaza, Uhuru Kenyatta akasema kwamba let's bring a new notes ambazo itakuwa ni vigumu kwa hawa wezi kuprint. Na katika ile noti ya shilingi 100, shilingi 50, 100, 200, 500 na 1000 kulikuwa na signature ya Central Bank Governor ambaye kipindi kile alikuwa ni nani yule? Anyway, nitakumbuka niweze kuwaeleza. Lakini kabla, okay, William Ruto akaweza kuingia mamlakani. Kabla ya miaka 5 William Ruto ameweza kubadilisha pesa za taifa letu la Kenya. Hilo jambo limeweza kunishtua, ladies and gentlemen. William Ruto ameweza kubadilisha pesa za taifa la Kenya. Anasema kwamba zile ambazo Uhuru Kenyatta aliweza kuleta hazina umuhimu. Sasa hivi anataka kuleta zingine mpya ambazo kulingana na yeye anasema kwamba ziko na umuhimu. Katika hizi notes mpya kuanzia 50, 100, 200, 500 na 1000, William Ruto ameweza kusema kwamba they will bring new features. Katika zile noti William Ruto ameweza kusema kwamba utawala wake zile notes za 50, 100, 200, 500 na 1000 zitakuwa na new signatures. Signature ya kwanza ni ya governor wa Benki Kuu ya Kenya ambaye ni Kamau Thugge, na features ya pili ni yake Principal Secretary mwenye anaitwa nani yule Principal Secretary wa, maana nimeweza kusahau huyu Principal Secretary. Anyway, nitakumbuka niweze kuwaelezea. I think kuna huyu Principal Secretary wa Treasury Chris Kiptoo. Anaitwa Chris Kiptoo manani huyo? Ninaomba niweze kuangalia hapa hivi ili niwahakikishie, kwa sababu nisije nikazungumza vitu ambavyo Mr. Nimegundua ni Chris Kiptoo, kwa sababu niliona ni vizuri nizungumze mambo ambayo yapo, Wakenya wasije wakasema kwamba katika kituo hichi huwa tunasambaza urongo peke yake. So Rais Ruto akasema kwamba katika new notes ambazo zinakuja wataweka signature ya governor wa Central Bank ambaye ni Kamau Thugge pamoja na Principal Secretary wa Treasury Bwana Chris Kiptoo. Wakenya wakatulia. Hii leo taarifa zingine zimeweza kutolewa kutoka kwa usimamizi wa Central Bank kwamba katika zoezi la kuchapisha pesa mpya, new notes, Kenya itaweza kutumia 14.2 billion in printing new notes. Because, ladies and gentlemen, kipindi ambapo Kamau Thugge, governor wa Central Bank of Kenya, alikuwa anazungumza na wanahabari, yani alikuwa anazungumza na wabunge, aliweza kuambia hivi: "The printing of new currency notes would cost 14.2 billion Kenyan shillings, the Central Bank of Kenya has disclosed to MPs. Central Bank of Kenya Governor Kamau Thugge said the tender was approved by the cabinet secretaries and within the concurrence of the Attorney General. Is before the Finance Committee chaired by Molo MPs Kuria Kimani. Notes get torn and withdrawn from circulation. This means the supply reduces and we need to replenish to over stock out. He said the new notes are of higher quality, adding that the old notes will remain in circulation and will be withdrawn as they wear out. The CBK boss said the bank monitors demand versus supply of the notes to determine if there is a need to replenish the stock. Ladies and gentlemen, serikali hii haijaweza kutoa sababu kuu ambayo imeweza kuwafanya kuweza kuprint new notes. Na katika zabuni ya kuweza kuchapisha notes mpya, umesikia watakuja kutumia 14.2 billion. Wastage of resources, pesa ambazo zingetumika ziweze kuunda miradi. Hapa nje Wakenya wanateseka, hawana miradi. Pesa mpya ambazo ziliweza kuletwa na Uhuru Kenyatta hazijaweza kumaliza hata 5 years. Hazijaweza kumaliza hata 5 years. William Ruto ameweza kukuja na kuamua kuchapisha pesa mpya na hawajaweza kutuambia sababu kuu. At least kipindi cha Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta aliweza kutuambia kwamba kulikuwa na fake notes ambazo zilikuwa in supply. Katika utawala wa Bwana Ruto hawajaweza kutueleza sababu kuu ambayo imeweza kuwafanya wanataka kuweza kuchafua 14.2 billion kuchapisha pesa mpya. Ladies and gentlemen, why do we really need a signature of Principal Secretary Chris Kiptoo in new notes? Unajua, a principal secretary ni mtu mwenye anakuwa kwenye afisi kwa kipindi kifupi. Mfano, ni mtu mwenye anaweza kukaa afisi maybe 2 years, 3 years na aweze kufutwa kazi, ama akae 5 years na baada waweza kuondoka kipindi ambapo president ataweza kutolewa afisini maybe 2027, kipindi ambapo Wakenya watamkataa wasimchague, ataondoka na hiyo serikali. Unlike Central Governor ambaye ni Kamau Thugge mwenye atafanya kazi afisini kwa kipindi cha miaka ambayo I think ni 6 kulingana na katiba ya Kenya. Ha? Mbona tutumie shilingi bilioni 14.2 kuweza kuprint new notes after Uhuru Kenyatta printed new notes recently? Je, kuna wizi wa pesa za wananchi ambao unataka kufanyika hapa? Is there any print deal to corrupt Kenyan money?
Because serikali ya Bwana Ruto hawajaweza kutuambia kwamba kuna tatizo ambalo limeweza kutokea, wanataka tuweze kuprint new notes. Na sasa hivi wameweza kutuambia kwamba they will use 14.2 billion to print new notes. Ladies and gentlemen, wacha tu niweza kuwachanua. Unajua Uganda as we speak inakabiliana na tatizo la kuweza kuchapisha hela nyingi, and that's why unakuta kwamba shilingi 100 za Uganda ni pesa kidogo za hapa nchini. And that's why unapata kwamba utaweza enda Uganda na shilingi, ama unaweza ukakuwa na shilingi 100 ya Uganda unanunua kitu kidogo kama kiberiti, because there before they printed excess supply of notes. The same thing is happening to Zimbabwe. Zimbabwe, they printed more notes in supply. Huh? In Kenya, what is really happening, ladies and gentlemen? Ni kitu gani ambacho kimeweza kutendeka chini ya utawala wa Bwana Ruto ambacho kinawafanya waweza kuleta new notes? Have we really experienced the security threat, huh, that has made President Ruto to print new notes? Tumeweza kukabiliwa na tatizo la fake notes kweli? Let's be realistic. Mimi ninahisi kwamba kuna jambo mbaya linaendelea kupikwa na utawala huu wa Bwana Ruto. Kuna kitu kibaya kitaenda kutendeka. Mbona wachapishe pesa mpya kipindi ambapo pesa zingine ziko? Uhuru Kenyatta aliweza kuchapisha pesa mpya kwa sababu kulikuweko na fake notes in the supply. Ili kudifferentiate kati ya fake notes na real notes, Uhuru Kenyatta akaweza kuleta pesa mpya, zile zingine zikakosa value. Ha? Wapenzi watazamaji, tuwe makini tusije tukaharibu uchumi wetu. Tuwe makini kabisa, because let me tell you, if we print excess notes and we issue them to supply, our economy is going to be buried by President Ruto, because pesa zitakuwa in supply nyingi. Hata mtoto atakuwa anashikilia pesa nyingi kwa mkono, but hiyo pesa ukienda kwa duka kama ni kiberiti, unaambiwa kiberiti moja shilingi 100. Pesa ambayo zamani shilingi 100 ukikuwa nayo wewe ni tajiri kwa mtaa. If we allow this printing of Kenyan shillings or Kenyan notes, if we allow the printing exercise of new Kenyan currency without public participation, tunaelekea pabaya. If we allow the printing of new notes in Ruto's regime without public participation, then there is no need we have the constitution. Because, ladies and gentlemen, 2018 Uhuru Kenyatta printed new notes after thorough public participation. Wananchi wakaweza kumwambia kwamba katika noti mpya za hapa nchini tunataka ziweze kukaa hivi na hivi na hivi na hivi. William Ruto wameweza kupeana mpaka tenda ya 14.2 billion printing new notes without public participation. Does it mean katika taifa letu la Kenya chini ya uongozi wa Bwana Ruto katiba haina maana? Because in the 2010 constitution we have principles of the constitution, one of them being public participation. Wakenya waweze kuulizwa maswali, mnataka tuweze kubadilisha manoti? Je, ni kitu gani ambacho kimeweza kufanya Kenya tuweze kubadilisha manoti? Katika utawala wa Bwana Ruto vitu kama hivi havijaweza kufanyika. Ninahisi Kuna jambo mbaya ambalo linazidi kupikwa na Bwana Ruto. Aidha kuprinti pesa waziibe, aidha kuharibu uchumi. Namba 3, aidha ukiweza kuangalia mswada wa bajeti wa 2023-2024, yani 2024-2025 uliweza kukataliwa na wananchi, ukakuwa withdrawn. Je, wanataka kuprinti pesa ili wapate pesa za kuweza kufanya miradi yao ama zingine waibe? Time will tell. What is your reaction, ladies and gentlemen? See you in the next video. Jina langu ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Je, unahisi kuna sababu mpya ambayo tutaweza ama kuna sababu ambayo itaweza kutufanya sisi tuweza kuleta new notes ambapo tutakuwa tuna waste 14.2 billion? See you in the next video.